Ommy Dimpoz yupo Beverly Hills, California nchini Marekani. Huko amekwenda kula bata kama kawaida yake, na katika mizunguko ya huko amekutana na mrembo na tajiri wa nchini Marekani anaitwa Paris Hilton. Huyu ni miongoni mwa warembo wa nchini Marekani ambao wamezaliwa katika pesa, wamezikuta na yeye mwenyewe kwa sababu ni hustler vile vile amezikusanya zake mwenyewe. So kihistoria kifupi sana cha Paris Hilton, amezaliwa mwaka 81, ni mtu wa media, ni mfanyabiashara, socialite, model, mwimbaji, vile vile ni mwigizaji, fashion designer pamoja na anafanya UDJ. Na siku hizi UDJ inaonekana kama anaupenda zaidi. Sasa huyu ni kitukuu wa mtu aitwaye Conrad Hilton ambaye ni mwanzilishi wa hoteli za Hilton, Hilton Hotels. Hawa kina Hilton ndio hoteli zao zilizopo duniani kote. Unajua hata hapa Tanzania kuna ile Double Tree by Hilton, ni franchise ya kampuni ya Hilton Hotels ambayo ni mali ya babu kiza babu yake. Paris Hilton ana utajiri ufikao dola milioni 300. Sasa wamekutana na Ommy Dimpoz, na kutano hili by the way halijafanyika pamoja na Ommy Dimpoz peke yake, bali vile vile governor wa Mombasa, namzungumzia Ali Hassan Joho, wako pamoja na Ommy Dimpoz. Kama unavyojua ni watu marafiki, so wako pamoja Ommy Dimpoz, Ali Joho na mdogo wake Joho ambaye anaitwa Saidi Nyerere. Sasa wamekutana, sijui ni kitu gani ambacho alikuwa anakifanya. Hizi ni picha ambazo Ommy ameshare katika akaunti ya Instagram. Yeye ameandika "Great time with Paris Hilton at the crib, see you soon in TZ." Unaona eh? Kwa hiyo wanaweza wakamleta. Lakini vile vile Ommy Dimpoz amejirekodi video hii akiwa pamoja na mrembo huyu.
Thank you. Bye. Kiss, kiss.
Pia Gavana Joho amejirekodi video hii akisema kwamba anamleta Paris Hilton Mombasa.
Hey.
So here we are. It's called Los Angeles. Soon it shall be Mombasa.
Oh, Mombasa.
Ndio hivyo sasa, katika zile picha za Ommy Dimpoz Instagram, watu wamekomenti wengi, akiwemo Mwana FA anasema kuna kitu tumekukosea, kwani uchokozi alete Ben Pol tunyooke wote kweli namna hii. Unaona, kwa sababu kwa wanaomfahamu Paris Hilton amekuwepo na amekuwa na jina kabla hata akina Kim Kardashian. Yani pesa alikuwa nazo kabla ya hawa akina Kylie Jenner, Kim Kardashian na hawa masocialite wengine. Yani ni kama queen of socialites, au sio? So tusubiri kama watamleta hapa Dar es Salaam Paris Hilton atakuja kufanyaje. Kumbuka kwamba ni DJ, kwa hiyo akija lazima atakinukisha sehemu. Kienda Mombasa bila shaka atakinukisha sehemu. As long as Governor Joho ata cover hii kitu, sidhani kama kuna kitu kitamshinda.